Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahil alamina Abil Qasimi Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, darasa letu la leo ambalo itakuwa ni darasa la kwanza, tutazungumzia shirki. Je, shirki ni nini? Na je, shirki zipo za aina ngapi? Na zipo vipi? Na maana yake iko vipi? Kwa hivyo ndugu zangu, tusikilizane vizuri ili tupate kutambua nini maana ya shirki na ni vitu gani tukivifanya sisi tunakuwa tumeingia katika swala zima la kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza kabisa anasema shirki ina vigawanyo. Yani haipo moja shirki kama shirki tu, bali ina vigawanyo. Lakini shirki kwanza kabisa anaanza na kusema ya kwamba shirki hii inagawanyika katika vigawanyo viwili. Innal hasila min ayati alqur'aniyya, yale ambayo yametufikia kwenye aya za Qur'ani, wal ahadith almarwiya, na hadithi ambazo zimepokelewa, watahqiqat alilmiya, na watu ambao wameandika vitabu wamefanya tahqiq, haqqaqu haula shirk, wale ambao wamefanya tahqiq katika swala zima la shirki, wamekuja wakatuambia ya kwamba anna shirka ala qismain, kwamba shirki ipo katika vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza anasema ashirkul jali, kigawanyo cha pili anasema ashirkul khafi. Nini maana ya ashirkul jali? Shirkul jali hii kumshirikisha Mwenyezi Mungu jali, maana yake ni nini? Anasema ashirkul jali ay adh-dhahir, kumshirikisha Mwenyezi Mungu kule kwa uwazi, dhahir, wazi kabisa. Yani aljali huwa shirku dhahir, kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa dhahir, kwa wazi kabisa. Lakini ashirkul khafi ni shirki almustatir, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kujificha, ni ile shirki iliyojificha. Kwa hivyo hizi ndiyo shirki za aina mbili. Lakini nini maana ya undani wa hii ashirkul jali, shirki ambayo ni dhahir, maana yake ni nini? Anasema ashirku dhahir, yani shirkul jali, maana yake huwa ibaratun an ittikhadhi linsan sharikan lillahi azza wa jalla. Ashirku dhahir aljali ni ile shirki ambayo kwamba mwanadamu anamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wazi wazi kabisa. Lakini anamshirikisha vipi? Fi dhati, katika dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au sifat, au katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au af'al, au katika vitendo, awil ibadat, au katika ibada. Kwa hivyo shirki, ndugu zangu, ambayo ni jali adh-dhahir, ni ile shirki ambayo mwanadamu anamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza kabisa kwa dhati yake, yani yeye kama yeye anamshirikisha Mwenyezi Mungu yeye kama yeye, Allah Mwenyezi Mungu huyu mwanadamu anakuja anamshirikisha kwa dhati yake yeye kama yeye, yani Mungu kama Mungu. Lakini si hivyo tu, shirki ambayo ni dhahir aljali, anasema ni ile shirki ambayo Mwanadamu anamshirikisha Mwenyezi Mungu katika sifa zake. Sehemu nyingine anasema ni pale mwanadamu anapomshirikisha Mwenyezi Mungu katika vitendo vyake, vitendo vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu nyingine ni pale mwanadamu anapomshirikisha Mwenyezi Mungu katika ibada. Sasa tutatambua ni vipi mwanadamu anamshirikisha Mwenyezi Mungu, bali na wamemshirikisha Mwenyezi Mungu kwa dhati yake. Mwanadamu anamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa sifa zake. Tutatambua mwanadamu vipi anamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa ibada zake na kwa vitendo vyake. Ni vipi? Moja kwa moja anasema ashirku fi dhati. Anaingia na kutuelezea kwamba kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dhati yake, yani Allah, yeye Mwenyezi Mungu kwa dhati. Nini maana yake? Anasema wahuwa, nayo ni vile kumshirikisha Mwenyezi Mungu an yushrika ma'a Allahi Subhanahu wa Ta'ala fi dhatihi au tauhidihi. Ni pale mwanadamu anapomshirikisha Mwenyezi Mungu kwa dhati yake, katika dhati yake, au tauhidihi. Unaposema kwamba sisi wanadamu tunaitakidi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, lakini ukaja ukamshirikisha Mwenyezi Mungu, wewe mwanadamu ukasema wapo waungu wawili, yupo Mungu mwingine asiyekuwa huyu. Hapo unakuwa umemshirikisha Mwenyezi Mungu kwa dhati yake, kwa tauhidi yake. Kathanawiya wahumul majus, kama vile kumshirikisha Mwenyezi Mungu kiuwili, kwamba wapo waungu wawili, na hii ni itikadi ya Majus. Wamemshirikisha Mwenyezi Mungu kwa vitu viwili, athanawiya. Majus itikadi yao walimshirikisha Mwenyezi Mungu, innahum i'taqadu bimabda'ain, hakika Majusi waliitakidi mabda'ain, vianzilishi viwili waliitakidi Majusi. Kianzilishi cha kwanza an-nur, waliitakidi nur kwamba nuru ndio Mungu huyu. Lakini kianzilishi cha pili waliitakidi adh-dhalama, giza pia ndiyo Mungu. Kwa hivyo hapa walimshirikisha Mwenyezi Mungu kwa athanawiya, kwa vitu viwili. Ndugu zangu, hii ndiyo shiriki bidhati. Wakadhalika naswara, vile vile manaswara wamemshirikisha Mwenyezi Mungu, faqad i'taqadu bil aqanim athalatha al-ab wal-ibn war-ruh al-qudus. Manaswara wamemshirikisha Mwenyezi Mungu kwa vitu vitatu, kwa ubaba pamoja na utoto pamoja na Ruhul Qudus. Mara Mungu ana mtoto, mara huyu ni mtoto wa Mungu au Ruhul Qudus. Kwa vitu vitatu ni itikadi ya manaswara. Waqalu inna likulli wahidin minhum qudra wa ta'thiran mustaqillan an qismaini al-akhirain. Allahu akbar. Manaswara wameitakidi ya kwamba hivi vitu vitatu kila kimoja kina nguvu. Yani kila kimoja kina nguvu ambayo ya kipekee. Yani ndugu zangu, laiti kama ingekuwa itikadi yetu sisi ndio hivyo, sijui tungeishije. Maana Mungu huyu ana nguvu yake ambayo ni mustaqil, anayo yake yeye mwenyewe, haingiliani na huyu. Na huyu Mungu mwingine ana nguvu yake, na huyu ana nguvu yake. Sasa hapa sijui tungemsikiliza Mungu nani? Kwa sababu katika swala zima la kunyesha mvua, Mungu huyu anataka mvua inyeshe leo, na Mungu huyu hataki mvua inyeshe, anataka jua kali, na Mungu huyu hataki mvua inyeshe, anataka barafu linyeshe. Sasa sijui tungemsikiliza nani, na sijui ulimwengu ungekuwa vipi. Na ndio maana Sheikh, al-i'tiqadu sahih bal asah huwa al-i'tiqadu bitawhid, itikadi ambayo ni sahihi nzuri kabisa imekamilika ni kuitakidi kwamba Mungu ni mmoja. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Mungu ni mmoja. Hiyo ndio itikadi sahihi ndugu zangu, na ndiyo maana ulimwengu umesimama. Laiti kama ingekuwa tuna waungu wawili, waungu watatu, ingekuwa ni matatizo katika huu ulimwengu, Ingekuwa ni shida.
Unaenda unamuomba Mungu huyu riziki, Mungu huyu hataki, anakunyima. Mungu huyu anataka akupe, huyu hataki kukupa. Unaenda kumuomba Mwenyezi Mungu maghfira, huyu hataki kukusamehe, huyu anataka kukusamehe, huyu anakuhurumia. Tungeishi vipi ndugu zangu? Limadha la taaqilun antum alladhina ta'taqiduna bithanawiya ta'taqiduna bilab bilibn wa ruhul qudus, lima la taaqilun? Kwa nini hazizinduki akili zenu? Kwa nini hazizinduki? Kwa hivyo itikadi ya Baba na Mtoto na Ruhul Qudus ni itikadi ya Manaswara, ya Wakristo, ndugu zangu Waislamu. Wallahu azza wa jalla radda ala hadhihi alaqida albatila biqawlihi asharif baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim bismillahir rahmanir rahim fi surati al-Maida, katika surati al-Maida aya ya 73 anasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalathatin wama min ilahin illa ilahun wahid. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na akida hii ya manaswara ya kwamba wapo waungu watatu, Baba, Mtoto na Ruhul Qudus, na akida ya Majusi ya Athanawia ya nuru na giza, mwanga na giza, Mwenyezi Mungu akawajibu na akafanya raddi kwao, akawaambia ya kwamba nyinyi ambao mnaitakidi hivyo, laqad kafartum, hakika mumekufuru. Kwa sababu gani? Hakika ya nyinyi ambao mnaitakidi hivyo, laqad kafartum, hakika ya nyinyi mmekufuru. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wamekufuru wale ambao wameitakidi ya kwamba hakika ya Mwenyezi Mungu sio mmoja, ni watatu wawili. Wamekufuru hao watu. Wama min ilahin illa ilahu wahid. Mwenyezi Mungu akawaambia ya kwamba hakuna Mungu yoyote katika huu ulimwengu isipokuwa ni mmoja. Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, la sharika lahu, hana mshirika, ni mmoja tu. Kwa hiyo hii ni rudud, ni rad kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa biibaratin ukhra fannasara ya'taqidun, na kwa ibara nyingine manaswara wanaitakidi anna al-uluhiyya mushtarika, ya kwamba huu uungu unashirikiana baina al-aqanimi thalatha wa hiya jamu aqnim bisaryaniya wa maanaha bilarabiyya alwujud. Alaqanim yani uwepo, uwepo. Kwa hivyo manaswara ndio wanaitakidi ya kwamba huu uungu unashirikiana baina ya aqanimi thalatha, baina ya ule uwepo wa waungu watatu asariania, na maana yake ni ujud, ni ule uwepo. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ndiyo itikadi ya manaswara pamoja na majusi, itikadi yao ya athanawia. Lakini Mwenyezi Mungu akawajibu na akawafanyia raddi kwa itikadi yao ambayo wameitakidi, ambayo sio nzuri na wamekufuru. Tukutane ndugu zangu inshallah katika darasa ya pili.